Amesikika mtu mzima Bwana Misosi, amesikika vizuri sana Bwana Misosi na amefunguka mambo mengi sana.
Kajielezea sana.
Lakini ni legend wa tano huyo, football haijakwepa.
Ipo kocha mchezaji. Huyo ni kocha mchezaji.
Mr. Gamondi au nimegusa pabaya?
Mbali huko. Mbali, lakini ni kocha mchezaji mwenyewe anakuambia katika Bongo Flava FC anapata nafasi ya kucheza na kuelekeza mawili matatu. Alafu kubwa zaidi mimi kwa sijui bwana kama jamaa zinatoka yuko sawa, ukijichanganya baba unakaa
Mandonga mtukazi.
anakupiga. Lakini mimi kan surprise kwa sababu nakwambia hapa ni surprise katika Nitoke Vipi, kuna msanii alisema nguvu sina, nitawadondosha tu kwa mic, kumbe kuna vitu ambavyo alikuwa anatuficha huyo bwana.
Da, so poa.
Alikuwa anatuficha.
Sisi tunaita self defense.
Ya, anakwambia baba raundi ya kwanza tunakupiga KO mbaya.
Muhimu sana sema.
Yeah.
Lakini mbali na hiyo nimesikia kwamba ni kama stoper anashika testa na yeye.
Ya kurap kushika testa. Bado anacheza cheza na umeme nini?
Nasema kabisa hapa mjengoni kama kuna
Panakuwa na hitilafu yoyote, shavu limdondokee.
Haina noma mzee Bwana Misosi, shavu umepata.
Pia sasa hivi ni msema chochote.
Ila
Kama una shughuli kama hivyo anakwambia, anasimama mbele za watu, anasema chochote.
okay.
Mshereheshaji MC.
Yes, anaitwa Bwana Misosi. Msikilizaji ambaye unaendelea kufuatilia Sunday Soul ya Magic FM, hili ni risala pili, lisaa ambalo tunapeana elimu pamoja na burudani. Na kwa sasa tupo Bongo Tanzania, Bongo TZ kwa Mama Kizimkazi.
Kikwetu kwetu
Si ndio bwana, sisi ndio wafia chetu.
sisi tuna kofia chetu hiki hiki mwanangu, watu ambii chochote.
Na hakikisha Bongo Flava wakati malegend wameitengeneza mpaka kufika hapa, na sisi tunaendelea kusapoti kuhakikisha Bongo Flava haipotei.
Hawezi kupotea kwa sababu kuna ule wakati baba kisha kuwa mkubwa, yani umri umeenda sana, ana watoto, watoto wanatakiwa sasa wamsaidie, sio wamtupe baba yao.
Ndio,
Kwa sisi kwa kile walichokifanya, sorry, walichotuachia, walichokifanya, sisi hatuna budi ya kukipambania, vizazi na vizazi waweze kujua tumetoka wapi.
bila kuchoka.
Yeah.
Na malegend wamefanya na bila kuchoka mpaka leo wanafanya. Amesikika Professor J na Alikiba wametoa ngoma, lakini amesikika pia Bwana Misosi akisema kwamba ameachia album
Yeah. Ana EP mpya inaitwa Mbona Kimya.
Mbona Kimya.
Yeah, inaitwa Mbona Kimya.
Wakongwe bado wanafanya hizi kazi, si ndio bwana?
Yeah, bado anafanya, yani wanaonyesha kabisa kama ujuzi haupotei.
Na nikukumbushe tu ngoma ambayo ya kwanza kuicheza kwenye risala pili ndiyo ngoma ya kwanza ya Bwana Misosi.
Kipusa ile.
Hiyo Kipusa ndiyo ngoma yake ya kwanza katika karia yake ya mziki, ukiachana na Mabinti ya Kitanga ambayo ameitoa mwaka 2003.
Ya Mabinti wa Kitanga ilikuwa inapatikana katika albamu yake ya kwanza.
Ndiyo
Ilikuwa inapatikana katika albamu yake ya kwanza ambayo ilikuwa ina mawe mengi.
kibao.
Hususan na hilo Nitoke Vipi.
Lakini wapo ambao wamemfahamu Misosi katika ngoma ya Nitoke Vipi.
Ya kabisa kabisa.
Ni ngoma ambayo nayo ilichukua watu wengi sana.
Ya. Aina ufanyaji, namna alivyokuwa anawataja wale wasanii,
Yaani ilipigwe disco afu usisikie Nitoke Vipi kaka.
itakuwa sio kweli.
Yaani DJ inabidi tumwangalie kwa jicho la tatu. DJ vipi? Nitoke Vipi haijasikika?
Ya itakuwa sio kweli.
Ah, sio kweli.
So mimi nachojaribu pia kuambia hata watu wengine, ili usije kwa kusema mtu kama Bwana Misosi yupo kimya.
Ndio.
Kama alivyoelezea, kachia EP yake, unaweza kutembelea katika platform za kusikiliza na kuuza muziki.
Okay.
Akachia EP inaitwa Mbona Kimya ambayo ina mawe matano.
Yeah.
Humo kamshirikisha Aslay Damchanga.
Okay.
Kafanya Singeli,
Moja kati ya wasanii ambao mpaka sasa hajafanya mapiano.
anakafanya pia na 16.
Okay. Kwa Bwana Misosi, Legend hajashawishika kufanya piano, maana bado sijakaa vizuri kusikiliza huko. Niseme uongo, inabidi tuanze kuuliza uliza kidogo. Legend hajashawishika huko kuingia kwa wanetu.
Tuwape, hatujajua, na pia tusimalize utamu. Hii hapo ni sasa kama tutakuwa tunatoa majibu wakati mtihani unaendelea kufanyika.
Si ndio?
Watu watembelee katika platform hizo ambazo zinapatikana, wakasikilize Legend vipi?
Wakafuatilie kwamba hao waliotengeneza Bongo Flava vipi, wameisaliti au
Wameikimbia
bado wanaiendeleza ile Bongo Flava yetu?
kabisa. Yani labda wameongezea vitu vichache, sio kuiacha kabisa. Kwa hiyo unaisikiliza sasa hivi, unaweza ukapata nafasi ya kwenda kusikiliza EP ya Bwana Misosi katika social media hizo platform za kuuza muziki, ujue kajaje.
Jeme.
Maana tunasema yuko kimya, yuko kimya. Na mwenyewe kaja na majibu ya yale maswali ambayo tunajiuliza, mbona kimya?
Okay. Yes. Lakini pia vile vile unaweza ukatufuatilia pale YouTube. Tuna channel yetu pale mpya kabisa special kwa ajili ya ma legend, Respect the Legend. Unaingia pale una subscribe, michongo yote inakuwa hivyo, si ndio?
Ya yale yaliyokupita unaweza ukakutana nayo kule. Unaweza kukuta wakati hichi kinaendelea, labda ukawa umepata dharura.
Yeah. Yeah man.
Hatuwezi kukunyima utamu.
Kabisa.
Unapita pale YouTube, Respect the Legend, comment, una like, una subscribe, tunakuwa tuko pamoja.
Walume tutaona pale, au sio?
Yeah.
Maanake kuna interview nyingi za ma legend zimefanyika, pengine msikilizaji ambaye unatufuatilia kwa sasa zilikupita.
Yeah.
Unaweza ukaingia pale YouTube ya Respect the Legend, ukasubscribe ile channel, uka comment na kufanyaje. Yani hata hapo wakati tunaendelea kupeana elimu na burudani, ikifika ile mida yetu, mimi nikiona comment yako, napita nayo.
Yeah, kama upepo.
Tunapita nayo. Okay, hii hapa ni Sunday Soul ya Magic FM, 3:36. Time hii hapa hii, tunaenda kusikiliza vyuma sasa. Session ya pili